Karibu kwenye Life Wisdom Series, na leo nataka tuangalie moja ya falsafa ambayo mimi binafsi imenisaidia sana kwenye mambo mbalimbali ambayo nafanya, na hii falsafa inaitwa choma meli zako zote. Hii ni falsafa ambayo kila nilipoitumia imeweza kunisaidia kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi, na watu wengi pia ambao nimeweza kuzungumza nao wameweza kuisoma, kunisikiliza nikiielezea, imeweza kuwapatia matokeo makubwa sana, kwa sababu ni falsafa ambayo bila kujali una rasilimali ndogo kiasi gani au uko kwenye situation gani ya maisha yako, basi inaweza kukupa matokeo makubwa sana. Na mwaka 1519 kapteni wa kikosi cha wapiganaji takriban 500 kutoka nchi ya Hispania, wakiwa wamekuwa na meli 11. Huyu kapteni alikuwa anaitwa Kamanda Hernan Cortes. Walivamia kisiwa kimoja hivi cha nchini Mexico kinachoitwa Veracruz. Sasa unajua unapovamia nchi ya mwingine, maana yake tayari umeshatengeneza ugumu wa vita, kwa sababu unaenda kwenye ardhi ambayo hujaizoea zaidi, na obviously vikosi vyao vinaweza vikawa vikubwa zaidi kuliko vya kwako. Sasa akishajua kwamba ile vita itakuwa ni ngumu sana, Captain Cortes alifanya kitu cha tofauti sana katika medani za kivita. Alivyofika kisiwani baada ya meli kuwa zimeweka nanga, aliamuru wanajeshi wote 500 washuke kutoka kwenye zile meli. Lakini sio tu wanajeshi wa kawaida, aliamuru pia na manahodha wa meli pia washuke, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa sababu kawaida manahodha wanabaki kwenye zile meli ili kama itatokea dharura watahitaji kuondoka, basi wao wataweza kuongoza zile meli wakimbie pengine. Na baada kuwa wameshuka wanajeshi wote 500, akaamuru zile meli zote 11 zichomwe moto. Yaani imagine umeenda kuvamia kisiwa cha mtu, alafu umeshusha manahodha na wanajeshi wote, alafu unaamuru meli zichomwe moto. Na zile meli wakati zikiwa zinachomwa moto, akawauliza wale wanajeshi wake 500, akawaambia mnaona nini? Wale wanajeshi wakasema tunaona meli zinaungua. Baada ya hapo akawaambia tafsiri yake, akawaambia hizi meli zinaungua, tafsiri yake ni hii hapa, ni either tufe wote kwa kushindwa vita au tushinde vita, ila hakuna namna tunaweza tukakimbia tena. Waingereza aliwaambia kwamba we either all die or win, but no option for retreat. Ingawa hawa wanajeshi walikuwa ni wachache ukilinganisha na wale waliowakuta kule kisiwani, idadi yao ilikuwa ni ndogo, wa wanajeshi 500, lakini waliweza kuwashinda maadui zao. Kwa nini? Kwa sababu hawakutengeneza mpenyo wa kukimbia kama vita ingekuwa ni ngumu sana. Unajua watu wengi sana kwenye maisha wanafeli sio kwa sababu hawana uwezo wa kushinda, ila ni kwa sababu hawajachoma meli zao zote. Yaani hakuna kitu kinaitwa determination ya hali ya juu ili kupata kile ambacho wanakitafuta. Kama wewe hauko tayari kupoteza kidogo ulicho nacho ili upate kikubwa unachokitafuta, utabakia kama ulivyo. Kuna watu wengi sana ambao wako kwenye situation ambazo ukweli ni kwamba hawawezi kuendelea na vitu vyote viwili, lazima wachague kimoja. Yaani unaweza ukakuta mtu yuko labda kwenye biashara na pia anafanya kazi, na point aliyofikia lazima amue kitu kimoja, aidha amue kuwa mfanyabiashara moja kwa moja au amue kuwa mfanyakazi moja kwa moja. Watu wengi wakifika point kama hii huwa wanakuwa na uoga wa kufanya aina hiyo ya maamuzi, na matokeo yake wanaendelea kudumaa katika namna ile ile na hawakui tena. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao unakuta labda pengine ni katika mahusiano. Unakuta yupo kwenye mahusiano labda na watu wawili na imefika sehemu lazima achague, na hii ndio inaitwa choma meli, kwa sababu lazima ukubali kupoteza kitu kimoja ili upate kitu kingine ambacho kiko bora zaidi. Kuna wakati kwenye maisha huwezi ukapata vitu vyote kama unavyotaka, lazima uamue. Kwa hiyo lazima ufike sehemu ambayo utafanya maamuzi ambayo yatakusahaulisha au yataleta hasara upande mmoja, ili ya kutengenezea ujasiri wa kuendelea katika upande wa pili. Kuna vitu vingi ambavyo watu wana ujasiri wa kuvifanya kwa sababu wana option. Kuna study moja isha kufanyika ikaonekana kwamba watu wengi ambao ni wasomi, kwa nini wanafeli kwenye biashara? Sababu zipo nyingi, lakini sababu mojawapo ilikuwa ni kwamba wana option nyingi. Yaani mtu anaweza akasema, nikifeli bana, basi nitaamua tu kutafuta kazi ya ualimu kwa sababu nina taaluma ya ualimu. Lakini kuna mtu ambaye hana option nyingine isipokuwa kufaulu kwenye kile kitu. Sasa huyu ndio mtu ambaye Anafanikiwa kwa sababu ameshachoma meli zake zote. Na wewe pia lazima uchome meli zako zote. Yaani maana yake lazima uamue kuachana na kitu fulani au na vitu fulani kwa 100% ili uweke nguvu zako katika jambo lingine pia kwa 100%. Kwa sababu usipoamua kufanya hivyo, ina maana utakuwa ni mtu ambaye uko kama uko double minded. Yaani ni kwamba upo lakini haupo. Swali ambalo leo unatakiwa kujiuliza ni kwamba uko tayari kuchoma meli zako zote na uweke 100% ya nguvu, akili na moyo wako katika ulichokichagua. Usipokuwa hivyo, maana yake utakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vingi lakini matokeo yaoni. Watu wengi wanafanya vitu nusu nusu. Ukiweka input ya 50%, it's likely utapata matokeo madogo hivyo hivyo. Lakini mtu ambaye ameweka 100%, maana yake atapata matokeo makubwa zaidi. Kwa na wewe ni hivyo hivyo katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo ukweli ni kwamba hauwezi kupata matokeo makubwa kwa kuweka vitu vidogo. Choma meli zako zote. Kuna mambo ambayo unajua kabisa natakiwa kuyafanyia maamuzi. Kuna vitu kwenye maisha ambavyo vinaitwa once for all. Yaani uamue mara moja na ndio ufunge huo ukurasa. Kuna vitu huwezi ukaendelea kuvijadili jadili kila siku, huwezi ukaendelea kuvifikiria fikiria kila siku, huwezi ukaendelea kuvipanga panga kila siku. Inabidi uamue mara moja kwamba nimeamua kufanya hiki, kimeshakamilika, naachana nacho, naendelea na kitu kingine. Usipofanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba utaendelea kudumaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vizuri kujikagua na kuangalia kwenye maisha yako. Kwa mfano kwa sasa hivi, je, ni vitu gani ambavyo unaviona vinakusababisha ushindwe kuendelea mbele kwa sababu ya kutokuchukua maamuzi thabiti? Ukishavigundua basi amua kuchoma mali zako zote. Wakati mwingine inawezekana ni mahusiano. Kuna mahusiano ambayo yamekuwa yakikuchelewesha sana. Kila wakati ukitaka kupiga hatua unakuta yenyewe ndio amekuwa ni sababu ya hicho wewe kurudi nyuma kila wakati, na umejikuta kila wakati kama mtumwa unapiga mark time, unaenda mbele unarudi nyuma. Wakati mwingine inawezekana ni aina fulani za marafiki ambao unakuta wenyewe wamekuwa ni sababu. Sasa hivyo vitu vyote inabidi vibadilishe, useme kwamba mimi from today naamua kabisa kuanzia leo natengeneza mwanzo mpya, sitarudi tena kule nyuma, natengeneza a new beginning. Usipokuwa na maamuzi kama Kamanda Hernan Cortes aliyoyafanya, maanake asingeweza kushinda vita. Hakushinda vita kwa sababu alikuwa na rasilimali nyingi, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na uwezo mkubwa. Hapana, alishinda vita kwa sababu ya determination. Na wewe pia unatakiwa ujue kwamba sio kila vita unashinda au kila kitu unafanikiwa eti kwa sababu una rasilimali nyingi, una connection. Hapana, kuna watu ambao wana elimu, wana pesa, wana connection, wamezaliwa kwenye familia nzuri, wana fursa nyingi sana, lakini bado wanafeli. Haujakuja kuona mtu anapewa kila kitu, anapewa mtaji, anapewa kila kitu, yani kila kitu anapewa, lakini bado anafeli. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maisha hufanikiwi tu kwa sababu una kile kitu au rasilimali. Ndio maana ukuta watu wengi ukimuuliza anakuambia unajua mimi sina mtaji au mimi sina connection fulani au mimi sina fursa au historia yangu ilikuwa hivi. Ni kweli hivyo vinaweza vikawa ni sababu ambazo zinaweza kusababisha usifanikiwe kwa haraka, lakini ukweli ni kwamba mtu mwenye determination ndani yake ana kitu ndani yake anasema bana, mimi lazima hichi nifanikiwe, mimi lazima hiki nistawi. Hata haijalishi anakutana magumu kiasi gani, huyu mtu atafanikiwa. Kama amechoma meli zake zote, anasema bana, piga ua hichi kitu mimi lazima nitoboe, lazima nifanikiwe, lazima nikipate, lazima nifike. Huyu mtu juhudi zake zitakuwa za tofauti. Na ukianza tu kuwa na mtu wa namna hiyo, kuna kitu kinaitwa law of attraction. Utaanza kuona vitu, fursa, watu na mambo yanatokea ili kukusaidia kutimiza lengo ulionalo. Wewe nikikuuliza leo katika kitu unachokifanya, hivi kweli umechoma meli zako zote au bado una option nyingi nyingi ambazo unasema ikifeli nitafanya, ikifeli nitafanya? If you have too many options, you'll never succeed. Ukiwa na option mengi kila wakati kwenye maisha yako, hautafanikiwa. Uwe na kitu ambacho unasema hiki kwa kweli lazima nikifanikiwe, tunaita breakthrough goal. Lile lengo mama ambalo unasema hili kwa kweli piga ua, nitapambana nalo lifanikiwe at any moment of your life. Sasa haimaanishi ni kitu ambacho utakuwa nacho miaka yote, hapana. Inabadilika kulingana na season na phase ya maisha yako iliyoko. Kila awamu ya maisha yako kuna lengo fulani kubwa ambalo lazima ukimbizane nalo uweze kulikamilisha. Choma meli zako zote. Usiwe mtu ambaye una alternative mengi sana sana, hiki hiki, na mwisho wa siku utakuta haujafanya chochote kile. Amua kwenye kitu gani ambacho umeamua kukifanya, kisha usiangalie nyuma tena, songa mbele. Kwa nini usije pia tukakutana tukajifunza siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 pale ukumbi wa Millennium Towers Dar es Salaam, ambako tutakujifunza mambo mbalimbali. Mimi nitakuwa pale, ni semina siku nzima saa 3 mpaka saa 10 jioni, na kutakuwa kuna walimu wengi watakaofundisha mbalimbali, na mimi pia nitakuwa mmoja wa wazungumzaji pale, keynote speaker. Nitakuwa nikizungumza namna unavyoweza kujitofautisha katika unachokifanya. Haijalishi unafanya nini. Mimi nimefahamu mbalimbali, nimekuwa kwenye ajira, Nimefanya biashara, nimekuwa mzungumzaji. Haya mambo yote ninayofanya, nimeona kuna vitu ambavyo na siri ambazo ukizijua zinaweza zikakutofautisha bila kujali nani anafanya kama wewe. Kwa hiyo unaweza pia ukaja ukajifunza na ukajifunza kwa wengine wengi ambao watakusaidia pia kujua. Unaweza ukapata tiketi yako mapema sana kwa shilingi 30,000 kabla hazijaisha. Unaweza ukapiga namba 0758 498 373, 0758 498 373 na utakuja pale utanunua, utajifunza mapema. Wahi mapema kwa sababu kawaida watu wanakuwa wengi, wanajaa na ni vizuri upate nafasi yako na tiketi yako mapema. Tukutane tena wakati mwingine wakati wa kujifunza kwenye Life Wisdom Series, and seeyouatthetop.